Elsewhere, at least 600 youth from Gatundu South constituency have graduated with technical skills including driving, plumbing, hairdressing, among others, courtesy of the National Government Constituency Development Fund, NGCDF. The program, which aims to enhance the employability of youths in Gatundu South, is now set to increase its intake with the allocation of 10 million shillings to boost from the NGCDF kitty. Area Member of Parliament Gabriel Kang'ombe is now urging the beneficiaries to take advantage of other state funds, including Uwezo Fund, Youth Fund, as well as the Hustler Fund, to start, grow or expand their ventures. Some of the beneficiaries of the program expressed confidence that the skills acquired will open up opportunities for their livelihoods.
Hii life hauwezi toboa bila skill. Lazima ikuwe kuna kitu moja wewe unaweza kufanya yenye watu wengine hawawezi kufanya, ndio wao sasa kupatie do wakulipe ukifanya hiyo job. Ndio maana ule msee mwenye ni plumber anakuja kwako, anakutengenezea mfereji na maji, unamkanja, si ni hivyo? Leo tuna graduate watu wa catering, hairdressing, beauty, plumbing, electrical works, automotive na computers. Hizo ni skills kibao zenye ziko na hawa wasee sasa, zenye nyinyi mko nazo na zitawasaidia juu pia mse wa automotive anaita plumber na mkanja, mse wa plumber na yeye anaita mse wa automotive anamkanja.
Nimesaidika kwa hii masomo ya mheshimiwa wetu, na nashukuru kwa hiyo nafasi alinipea. Nasema kwa hii masomo nimesaidika kwangu personal, na kaa kuna watu wengine wanarika wako hapo nje wakuja wajiandikishe katika hii nafasi yenye mheshimiwa amepeana.